Dhidi ya Namungo, dhidi ya JKT, kwa sababu mchezo wa Namungo ukishinda unapata pointi ngapi? Tatu. Mchezo wa JKT ukishinda unapata pointi tatu. Mchezo wa Simba ukishinda unapata pointi tatu. Hasa unamtoleaje macho Kola ambayo mechi sita zilizopita ushamfunga na unamfunga kila siku. Kama mkumbe mwembe wa uani ukifika unatikisa unachukua pointi zako unaondoka.
Ah? Nani mwembe wa uani?
Simba
Mnyama.
yani ule ni mwembe wa uani. Ukiamka asubuhi maembe yako unatikisa tu. Unachuma ta hata unamtuma mtoto na mti unaambia gusa.
Alaani senti aula
Yeyote awepo, hata Messi wamchukue kwa mkono.
Libasse Gueye.
Wamchukue yeyote yule mjua Simba hatoki kwa Yanga Afrika. Sio mtu wa kumwazia. Yaani mimi hapa sasa hivi ninavyokuambia, kila mwana Yanga anamkumbusha ana jukumu.
Guantanamo Bay. Godi Guantanamo Bay.
Sasa unajua lile liwanja. Mtu alopata sare pale National.
Chache
Yaani sare kapata National.
chache kabisa mnyama.
Kaokota okota sita. Sita kama zilivyo kitu mpango wa kufanya, kafungwa mara saba, kafungwa goli saba.
Noma yangu. Kipindi hichi cha Ramadhani
Yani si mwezi mtukufu, maana zile mechi zingine zilipunguza idadi ya magoli kwa sababu walikuwa wanaloga sana watu wa Simba. Hii mechi ya mwezi mtukufu, na unakumbuka Simba ikifika mwezi mtukufu mechi huaga wanazitafutia sababu wanakimbia. Hata hii mimi nishasikia habari zao.
nini tena?
Wanaitafutia sababu wakimbie. Hii mechi ya tarehe 1 wanaitafutia sababu wakimbie.
Sababu gani tena wakati Godi ameshathibitisha?
Mechi Simba mwezi wa Ramadhani hawataki. Simba hawawezi kukubali kucheza na Yanga mwezi mtukufu.
Kwa nini?
Wewe umesahau Simba ametukimbia mwezi wa Ramadhani pale Benjamin Mkapa. Achana na ile hatuchezi ng'o. Kabla ya hatuchezi ng'o kuna mechi ya nyuma yake ambayo Simba alikimbia mwezi mtukufu.
Ile ya nyuma ndio. Muda ambao nyinyi mlikuwa mwingine saa 11, mwingine saa 1.
Tuchata timu mwingine saa 1. Simba akasema basi saa 11 ndio huyo saa 11.
Hivi ilikuwa Ramadhani
Ilikuwa mwezi mtukufu shekhe. Unasahau vipi mahali? Simba
ambao tukarudiana mauya akashona huko
tukarudiana baadaye wakaja wakakalia kama kawaida. Simba ikishafika mwezi mtukufu kuambia mechi hawataki. Kwa hiyo hapa
sababu uwezo unakuwa unapotea
wawe majini yako kwenye maji kwa Mwenyezi Mungu tunashafungia.
Jeje, jeje, jeje.
ndugu yangu.
Ah, tujaonana ndugu yangu kwanza. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa anta ya akhi?
Ah, alhamdulillah.
Ndio vitu vimo.
هل تتكلم لغة العربية؟
Ah, sasa mimi madrasa si nimenani je.
هل تتكلم لغة العربية يا أخي؟
Je, tamam tamam.
تمام، جميل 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 جدا والله.
Bwana, mimi nataka nipate shairi la Buba Risasi kama mnavyomuita.
Eh bwana, sasa nikimpa leo shairi na kwa uongo.
Mashine.
Huu shairi lake sitaki nilitoe freestyle, nitakuwa namuongopea.
Huyu lazima muandalie jambo.
Lazima nimuandalie jambo.
Kwa sababu ule ujue kwanza ukimshika anakuona kama unamchafua hataki.
Hataki. Yaani sijui habari za kukaba kaba hivi kama unamkaba
Anavyoondoka ile. Hataki kamkumbe njoo kwenye nafasi.
njoo kwenye nafasi, kama kwenye nafasi sote tunashikana mashati nini, tumefua perfume kibao, ndio mchezaji anainukia peke yake uwanjani.
Bwana mekevu kama Vini. Mchezaji smart sana.
Buba.
Direct kama Ronaldinho hivi juu.
Takutajia huyu Vinicius, unamwona anapocheza Vini?
Vinicius Junior.
Ndio kama anapocheza huyu.
Yaani huyu Buba anaweza kama Vinicius Junior. Yaani ana kevu yule pia hapo bendi. Kalala hivyo kazungusha.
Sahau, lakini Madrid tupo juu pale.
Tebo.
Tupo juu pale.
Hamna shida. Tukutana.
Sawa.
Tukutana tutaeleza
Hawajisaulisha sana.
Lakini kwa uchache wa namna ambavyo ulimuona na kuelekea kwenye michezo migumu kama anavyosema Godi, ukiwemo Namungo, wa
miwili ya Namungo na JKT.
Na JKT.
JKT pamoja na Simba.
Simba sio mchezo na mgumu bana, usitulazimishe bana.
Simba mchezo wa kawaida bwana.
Au tuache basi tuondoke. Wewe Simba amekwaje mchezo mgumu na Yanga? Simba na Yanga sio mchezo mgumu, yani Yanga huo ni mchezo wa kujipigia.
Simba wepesi.
Sasa si dabi?
Dabi ya nini? Dabi hata Crystal Palace na Arsenal dabi. Sio watu wa mji mmoja. Cosmos hii dabi na dabi ya Kariakoo leo. Hii nayo si dabi ya leo hii. Cosmo na Yanga si dabi, watu wa Kariakoo. Si timu zote za Kariakoo hizi.
Ndio.
Hii nayo dabi. Sasa dabi huyu Simba na Cosmos sawa ndio inaweza kwa daraja moja.
Ndio. Kwa hiyo mjeje nyinyi JKT wanawanyima usingizi kuliko Simba.
Sana mimi JKT ananinyima usingizi, yani mimi sasa silali.
Vibaya mno. JKT unajua ana quality kuliko Simba Sport.
Kocha wao kocha wa timu ya taifa. Kocha wao kocha msaidizi wa timu ya taifa.
Ana quality kuliko Simba Sport. JKT Tanzania ana quality kubwa, na sisi mechi ambayo inatuumiza kichwa JKT, sio Simba.
Namungo kule mkoani.
Simba sisi hata wachezaji wasipofanya mazoezi siku mbili. Kwa kuna mechi ya Simba fresh, wote wanaitaka huwa fresh fresh.
Simba hata tukicheza mashabiki tunaweka.
Tunaenda tunachukua pointi zetu basi tumemaliza.
Simba ni underdog tu kwenu.
Wewe ukiwauliza mara mwaka upi mwisho kupata ushindi?
Simba kama madada poa. Mwanamume mwenye hela anaenda pale babani anawakuta anajiuza, anaweka hela ubaoni, anaweka. Simba ndio alivyo. Kama madada poa.
Ana maneno makali.
Ndio wakwambia mimi.
Kipindi cha Ramadhani.
Simba ukienda ukiweka pale riziki tu unaweka.
Mimi nimefunga.
Unaweka mfano nikwambia,
Ametolea mfano lakini hauna uhalisia mfano.
Umewakamia Godi?
Simba siwezi kuwakamia. Ni Simba wabovu ni wakamie Simba. Na mkamiaje Simba mbovu kama huyu? Beki hawana kulia, kushoto ovyo, beki ya kati kamkumbe, kiungo wao mkabaji haeleweki, namba 8 Chama. Yaani wewe unamtegemea Chama?
Mbona pembeni hujataja pembeni?
Chama. Chama.
Mbona pembeni kwa hujataja?
Haya, huyo Libasse ndo mpaka acheze na wafanyakazi walima mashamba ya miwa ndo anaonekana mchezaji. Aniambie kanga mechi gani? Mechi na KMC.
Aniseti Aura.
KMC jana ametolewa na timu ya daraja ya chini.
Aniseti Aura.
Ndio hao wanang'aa kwenye mechi za ligi daraja ya chini.
Ligi ya mabingwa tukafunga.
Niambie na timu gani? Na timu gani ya maana? Sasa washamaliza hao, washafuzu hao. Wanaume wamefuzu, wameacha shughuli yao.
Sasa
Stade Malien washafuzu ndo wamekuja pale wamerelax.
Petro.
Petro nini? Hao sio washatolewa. Sasa so wao wametoa kamkombe zao ndo wamefunga goli.
Godi Yanga,
Nitajie timu ya maana Stade Oula akafunga au huyo nini huyo sijui kamkombe.
Godi, Godi, mimi nachokushukuru wewe umewataja majina ya wachezaji wawili Aula Libaza Gei.
Ah, tulia na wewe. Tulia, usoge tulia. Tulia. Nitajie mchezaji kafunga mechi gani ya maana?
Mimi ndo nachokushukuru Godi.
Kafunga mechi gani ya maana?
Mimi
Uwe mchezaji wako kafunga mechi gani ya maana?
quality umeitaja mwenyewe,
Mechi gani kafunga? Si ujibu.
quality si umeitaja
Na kacheza mechi gani ya maana kafunga?
Umeambiwa ukafungwa.
Wewe mwembe wa uwani.
brother. Mimi Godi huyu
Goli
Huyu
brother wangu,
kafungwa goli.
unazibua.
mimi brother wangu Godi huyu, sawa, muda mrefu, si umenielewa?
Tena nimemleta Guantanamo ndo asiombe. Wewe hujui hapo.
Lakini na mpira yeye anauzungumzia vizuri sana Godi Yanga, lakini nilichomshukuru kitu kimoja tu, amezungumzia wale wachezaji hatari, kumbe anawatambua.
Wa nani?
Kamtaja Libaza Gei, kamtaja Aula, si umenielewa?
Hatari wana. Kaonyesha hatari wapi? Kaonyesha hatari wapi? Hatari yake kaonyesha.
Ndio nilichokuja kugundua, hataki kusema uongo mwezi wa Ramadhani Godi Yanga.
Hatari yake kaonyesha wapi? Kama hatari mchezaji anaonyesha mechi na KMC. Na wale waliopiga jana goli 3, maana Simba KMC kamfunga 2. Jana timu ya ligi daraja la Shimoni, sio ligi daraja la 5, wameingia kambani mara 3 KMC wamefungwa mabao 3, wameenda kufa kwenye penalti, haujaona?
Mimi nimekushukuru sana brother, kama kuna maji mahala mumletee huyu anywe.
Sikatolewa KMC na timu ya daraja ya chini. Ndio wachezaji wa Simba nao wameenda kung'aa kwa KMC. Simba kaenda kung'aa na wafanyakazi walimamiwa wale Greenland. Wanalimamiwa, wanakamua pale wapate juisi zao wafanyakazi. Yaani kocha wenyewe wa kocha wa Greenland kasema, jamani Simba msijisifu. Hawa wanaume wanafanya wametoka kukamua miwa saizi ndio wamekuja kucheza mechi na nyie. Fanyeni mazoezi mkacheze na wanaume wenzenu wanaofanya mazoezi na shekhe yule depu saizi hana tena mechi ya kimataifa.